Tukiachana na hayo, mtazamaji, wanaharakati mbalimbali wanazungumzia nyongeza ya asilimia 2.75 ambayo inapaniwa kuongezwa punde mswada wa bima ya fedha ya umma ambao unanuia kuunda hazina ya bima ya afya ya umma utakapoidhinishwa na bunge na kutiwa saini kuwa sheria. Hazina hiyo itatumiwa kutoa huduma za kimsingi za afya kwa jamii katika zahanati na vyuo vya afya. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani anatuarifu.
Awamu ya kwanza ya mpango wa serikali ya kutoa huduma za afya kwa wote imeanza kwa kusambazwa kwa vifaa 200,000 vitakavyotumiwa na wahudumu wa afya ya jamii kote nchini. Shughuli hii ikitangulia uzinduzi rasmi wa mpango wa serikali wa kutoa huduma za afya kwa wote utakaofanyika katika maadhimisho ya siku ya Madaraka katika kaunti ya Kericho. Kabla ya hayo, rais anapania kuhakikisha kuwa sheria zinazoongoza utekelezaji wa mpango huo zinapitishwa.
I request you members to work with us to expedite the legislations that we have put in place so that we can make sure that this program is anchored in law.
Bunge la Kitaifa na lile la Seneti linaahidi kuunga mkono ari ya rais.
We shall table the bills pamoja na ile ya digital health bill.
Ya pili tuko na primary healthcare bill ambayo pia tunashughulikia na tunajua ndani ya wiki moja tutakuwa tumeweza kupitisha kama bunge la Seneti.
Mswada wa bima ya afya ya umma unanuia kuunda hazina ya bima ya afya ya umma ambayo itatumiwa kutoa huduma za kimsingi za afya kwa jamii katika zahanati na vituo vya afya. Mbali na kuwepo kwa hazina ya dharura kwa wagonjwa hatari, hata hivyo, huenda baadhi ya mapendekezo yaliyomo kwenye mswada huo yakazua hisia kali. Ili kufadhili na kufanikisha mpango huu, serikali inanuia kukata asilimia 2.75 ya mishahara ya walipa kodi. Wale wanaopaswa kuchangia hazina hii ni kila familia, raia wa kigeni wanaoishi nchini kwa zaidi ya mwaka mmoja, serikali kuu, serikali ya kaunti na waajiri wote. Mpango wa serikali wa kutoa huduma hizi pia utategemea kuwepo kwa taarifa kamili kuwahusu raia wake wanaopaswa kufaidika. Shughuli ya kukusanya taarifa hizo pia itahusishwa na utoaji wa huduma za kimsingi na wahudumu wa afya ya umma.
We are also starting the journey to register every household in Kenya so that we can have the information on the health requirements.
Wahudumu watakaotekeleza kazi hii wanatarajiwa kupokea malipo kutoka kwa serikali kuu na ile ya kaunti. Hata hivyo, rais hakuelezea wahudumu hao 100,000 watapokea pesa ngapi. Kumekuwa na malalamishi kutoka baadhi ya serikali za kaunti kuhusu mpango huu kwa kukosa usawa wa malipo, mbali na wasiwasi kuwa huenda serikali kuu ikakosa kutimiza ahadi yake na kuziacha serikali za kaunti na mzigo huo wa fedha ambazo hawakuwa wamepangia. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, langu jina Elizabeth Kisiang'ani.